Wengine tulikuwa Zanzibar, lakini tumesema baada ya kuona clip ile ya ndugu zetu wa Channel 10 tukasema hapana, lazima tuje tumuone Ali, na tumefurahi tumemkuta. Lakini pamoja na hayo tumekuja na surprise kwake amuone. Hebu njoo surprise bwana, surprise. Naomba tuimbe surprise. Surprise. Surprise.
Huyu ni nani? Anaitwa nani?
Ngoja andike.
Mpe andike, sisi tutakuwa tunamuuliza. Amwandika jina lake Mayele. Ali, unajua Mayele anavyoshangilia? Unajua?
Hebu onyeshe kidogo.
Hebu nionyeshe, hebu tuonyeshe. Jamani, hiyo ni zawadi kutoka kwa Mayele.
Imeandikwa jina lake.
Yeah.
Ali Yanga.
Sababu ni mtoto anaonesha mapenzi ya timu yake, na kwangu mimi kama mchezaji kama Mayele na najisikia vizuri, niko na furaha sana kwa sababu mtoto anaumwa, lakini ana mapenzi ya timu yake. Kwa hiyo hata mimi nitamwombea Mwenyezi Mungu atamponesha inshallah.
Ali, lakini na sisi tumekuletea jezi ambayo imesainiwa na wachezaji wote wa Yanga.
Wachezaji wote. Hii itakuwa kwenye frame.
Frame, yes.
Unaweka kwenye frame hii. Inakuwa pale. Nataka tukija kutembelea tuone jezi. Wachezaji wote wa Yanga wote wamesaini jezi kwa kukupenda, kwa kusikia habari zako. Wamesema wasingeweza kuja wote, lakini wamesaini jezi wote, majina ya wachezaji wote hapa, na coach amesaini hapa wote. Kwa hiyo tunakupa hii zawadi ya jezi kama kumbukumbu na kama heshima kwako. Lakini lingine tumekusudia, Mwenyezi Mungu akitujalia, panapo uhai na majaliwa, Mungu akituwezesha, tumeshinda kikombe cha mwaka huu, na ndio matarajio yetu. Basi hicho kikombe tutakidedicate kwako, lakini tutakupa nafasi ya kukuletea kikombe cha ubingwa ukione kama mshabiki wetu mwandamizi. Mungu, kwa utukufu wako, kwa baraka ya mwezi huu wa Shaaban, kwa baraka ya wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, tunakuomba Mwenyezi Mungu, wanyanyue watoto hawa, wanyanyue watoto hawa, mnyanyue Ali, siku moja acheze kama watoto wenzie. Uwezo huo Mwenyezi Mungu unao, ni sekunde tu ukiamua. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, kwa shani na kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endelea kuwapa nguvu wazazi wa Ali ambao wanatumia muda wao, siku zao, maisha yao kuhangaika na mtoto wao. Na nyinyi waandishi, ndugu zangu, ni waase. Haya ndiyo mambo ya kuposti, haya ndiyo mambo ya kuyafanyia coverage na kuya publicize. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wassalamu alaikum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana. This means a lot to him. Sana. Anapenda Yanga na nyie mmeonyesha upendo wa dhati juu yake. Mmeiona tu video, mmekuja immediately. Kwa hiyo huo ni upendo wa dhati juu yake. Kwa hiyo vijana Yanga naweza kuambia kina Mayele, make sure hamfungwi, mnashinda tu. Maana saa nyingine mkilose basi yeye jamaa anakuwa tension, maana yake hana raha kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru mmefanikisha, kwa sababu alianza kuipenda Yanga toka na miaka 5, hatuelewi kaipendaje, lakini anaipenda Yanga. Hata miaka 4 nyuma wakati Yanga inashinda tena, zamani haji ukimkera mno yeah.
Amrudisha mfurahisha zaidi wewe kumbe.
Lakini ameendelea kuipenda Yanga, hajakata tamaa. Kwa hiyo tunaamini pia kuna siku katika mechi kubwa ya Yanga na Simba tutaona wachezaji wa Yanga wanavaa t-shirt nyuma wameandikwa magonjwa adimu. Yes. Kwa Sababu mkiandika magonjwa adimu hamumpiganii Ali peke yake. We have a foundation ya Ali Kimara Rare Disease Foundation ambayo inawasemea watoto kama hawa ili sera za nchi zibadilike.
Sasa matangazo yetu ya Channel 10 yanapatikana kwenye kingamuzi cha DStv chaneli namba 386. Channel 10 kilicho bora kabisa.